Naenda kwenye taarifa ya uchenjuaji makinikia nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, kamati imepata na kusoma mikataba ya mauzo ya makinikia kati ya makampuni ya uchimbaji na uchenjuaji. Katika mikataba hiyo, serikali sio sehemu ya mikataba hiyo, licha ya kuwepo na salio la kodi katika makinikia hayo. Yaani kuna mkataba kati ya serikali na makampuni ya migodi, na kuna mkataba kati ya makampuni ya migodi na wale wanaouzia, lakini serikali hapa hahusiki. Serikali hahusiki kabisa. Kwa hiyo hana njia ya kupata taarifa, pamoja na kwamba kuna TMA, TMAA, lakini serikali haina njia ya kuweza kupata taarifa ya kweli ya mauzo ya makinikia anayouziwa kampuni ya mgodi na ile anayouziwa. Ni jambo la kushangaza. Aidha, mikataba hiyo haina masharti yanayozilazimu kampuni za uchenjuaji kutoa taarifa za uchenjuaji kwa serikali au muuzaji. Haina masharti. Mikataba hiyo haina masharti kwamba serikali lazima inapaswa kupata taarifa ya uuzaji wa makinikia. Hiyo haipo. Kwa msingi huo, taarifa ambazo zimekuwa zikiwasilishwa kwa TMAA baada ya kuomba taarifa hizo kutoka kampuni ya madini hazina ukweli na hazibebi takwimu sahihi kuhusu aina, kiasi na thamani ya madini yaliyochenjuliwa ambazo zingewezesha TRA kutoa kazi. Zile taarifa zinazotolewa ambazo zinapata serikali ni wanasema for custom purposes, sio taarifa halisi ya mauzo ya madini. Nienda kwenye mikataba ya uchimbaji wa madini inaitwa Mining Development Agreements, MDAs. Mheshimiwa Rais, mikataba ya uchimbaji wa madini inafanyika chini ya kifungu cha 10 ya sheria ya madini ya mwaka 2010 sura ya 123 kwa mikataba iliyoingiwa mwaka 194. Mikataba hiyo ilifanyika chini ya kifungu 15 cha sheria ya madini ya mwaka 1979 na kifungu cha 10 cha sheria ya madini ya mwaka 1998. Mikataba mikubwa ya madini ni kama ifuatavyo. Mgodi wa Bulyanhulu Gold Mines Limited ambayo ilikuwa inaitwa Kahama Mine Corporation Limited. Katika mkataba huo, Waziri wa Nishati na Madini kwa jitihada kubwa alifanikiwa kujadiliana na kampuni hii na kuiwezesha serikali kupata asilimia 15 ya hisa ya kampuni hiyo. Mkataba huo ulifanyiwa marekebisho mwaka Juni mwaka 1999, yani baada ya miaka mitano, na kusainiwa na Waziri wa Nishati na Madini aliyefuata Mheshimiwa Dr. Abdallah Omari Kigoda. Marekebisho hayo yaliondoa asilimia 10 ya hisa zikabaki 5 ambapo serikali ilikuwa na miliki na kubakiza asilimia 5 tu. Marekebisho hayo mengine katika mkataba huo ulifanyika Oktoba 1999, ikiwa ni miezi minne tu tangu kuondolewa ile asilimia 10. Marekebisho hayo ya pili yalitiwa saini na Mheshimiwa Dr. Abdallah Omar Kigoda ambaye aliondoa asilimia 5 ya hisa za serikali. Serikali ikalipwa dola milioni 5 kama mauzo ya hisa za serikali, na wakakubaliana kwamba katika huo mkataba kwamba serikali itakuwa inalipwa dola 100,000 kila mwaka, waziri wa fedha au kamishna wa madini akiomba. Katika uchunguzi wetu tumejaribu kuuliza wizara na makampuni, hatukupata taarifa ya malipo ya dola 100,000 kila mwaka na malipo ya dola 5,000. Yaani jambo ambalo unashindwa kuelewa. Serikali ina hisa ya asilimia 15. Kwa binadamu wa kawaida, wewe zile hisa unasema unazirudisha.
Alafu baadaye unazifuta kabisa na unasema kwamba tulipe dola 5,000 kwa mauzo ya hisa zetu za 5% iliyobakia, alafu utatulipa kila mwaka. Huwezi kufanya hivi, ni kwa maslahi ya taifa kweli? Ha? Kwa maslahi ya taifa unaweza kama binadamu wa kawaida unaweza kufanya hilo jambo? Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Unaweka 15%, unauza zinabaki 10. Baadaye unafuta zote, eti unapewa 100,000 kwa mwaka. Haiwezi kuwa kwa maslahi ya taifa. Itakuwa kwa maslahi, tazame labda kwa maslahi ya binafsi. Okay, sawa. Kwa hiyo aidha, kwa serikali ilikubali kuendelea kulipa kiasi cha dola 100,000 kila mwaka, na hata hivyo hatukuweza kupata, sababu ilikuwa zile dola milioni 5, na kwa ile miaka kuanzia 99 hadi leo itatakiwa iwe dola 1,800, kwa jumla ni dola milioni 6,800,000, lakini hatukupata taarifa kwamba hizi pesa zililipwa. Kamati imeona kwamba marekebisho haya ya mkataba yaliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Abdallah Kigoda hayakuwa na maslahi kwa taifa, kwani serikali ilipoteza haki ya umiliki wa hisa na kuinyima mpato kutokana na gawio, dividend. Pangea Gold Mine. Kampuni hii ina mikataba miwili ya uchimbaji madini. Mkataba wa kwanza ulisainiwa na Disemba mwaka 2003 na Mheshimiwa Daniel N. Yona akiwa waziri wa nishati na madini. Mkataba wa pili ulisainiwa na Mheshimiwa Nazir Karamagi akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mikataba hii yote serikali haina hisa yote katika makampuni, na pia mkataba huu unatoa nafuu kubwa sana za kodi kwa kampuni hiyo, jambo ambalo linakosesha serikali kodi nyingi na mapato. North Mara Gold Mine Limited. Mkataba huu ulisainiwa Juni 1999 na Mheshimiwa Daniel Yona akiwa waziri wa nishati na madini, na baadaye marekebisho ya mkataba huo ulifanyiwa mwaka 2007 na Mheshimiwa Nazir Karamagi akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mkataba huo serikali haina hisa yote katika kampuni. Aidha, katika mkataba wa awali uliotiwa sahihi na Mheshimiwa Daniel Yona, serikali ilitoa nafuu ya 15% ya nyongeza ya mtaji wa kampuni, inaitwa additional capital allowance. Umetoa 100%, unaongeza 15%. Sijui kama inaweza kufanyika nchi yoyote kuacha Tanzania. Na kuifanya kampuni hiyo iwe inajilipa kwanza ili kuridhisha mtaji wake na 15% iliyopewa na serikali, na hivyo kusababisha kampuni kutangaza hasara katika biashara kila mwaka. Jambo hilo limekuwa linakosesha serikali kodi ya mapato. Kamati imebaini kwamba marekebisho yaliyofanyika mwaka 2007 kuondoa nafuu ya 15% bado malimbikizo ya hasara kutokana na nafuu ya kodi iliyokuwa imetolewa na serikali iendelea kudaiwa na kampuni hii. Geita Gold Mine Limited ambayo ni inamilikiwa na Anglo Gold Ashanti Limited. Mkataba huu ulisainiwa na Mheshimiwa Dr. Abdalla Omar Kigoda akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mkataba huu serikali haikupata hisa yote katika kampuni, na pia mkataba huu unatoa nafuu mbalimbali za kodi kwa kampuni, jambo ambalo linakosesha serikali kodi nyingi, nyingi na mapato. Mikataba ya uchimbaji madini inaweza kuwa inaongeza na kurekebisha masharti yaliyomo katika leseni za uchimbaji madini. Kamati inaona kuwa masharti ya aina hiyo ni batili kisheria, kwani waziri hawezi kurekebisha masharti ya leseni yaliyotolewa kwa mujibu wa sheria na kanuni kwa kupitia vifungu vya mkataba wa uchimbaji. Kwa hiyo kama hiyo hizo MDAs, kama kuna kuwa na wamekubaliana na serikali, lakini serikali itaka kufanya marekebisho katika sheria, lakini kule hawezi kugusa. Mikataba ya ajabu. Aidha, Kamati imebaini kuwa kumekuwa na uongezaji wa muda wa leseni renewal wa maeneo ya uchimbaji madini kinyume cha sheria bila kuzingatia maslahi ya taifa. Kwa mfano, kuongeza muda wa leseni na maeneo ya uchimbaji uliofanywa na Mheshimiwa William Ngeleja na Mheshimiwa Sospeter Muhongo kwa kampuni za North Mara Gold Mines Limited na Pangea Mineral Limited. Pia leseni mbalimbali zilizotolewa na Kamishna Paulo M. Masanja, Kamishna Dalali PM Kafumo na Kaimu Kamishna wa Ali B. Samaji. Katika kipindi hicho, washauri wakuu wa serikali kwa masuala ya kisheria ni pamoja na Mheshimiwa Andrew Chenge, John Mwanyika na manaibu wanasheria wakuu ambao ni Felix Mrema na Sazi Salula na wakuu wa idara ya mikataba Maria Ndosi Kejo na Julius Malala. Kifungu thabiti inaitwa stability clause. Mikataba ya uchimbaji madini ina vifungu thabiti ambayo vinazuia marekebisho ya sera na sheria kuathiri masharti yaliyomo katika mikataba ya uchimbaji madini. Nitarudia tena. Mikataba ya uchimbaji madini ina vifungu thabiti ambavyo vinazuia marekebisho ya sera na sheria kuathiri masharti yaliyomo katika mikataba ya uchimbaji madini. Kamati iliona kuwa pamoja na uwepo wa vifungu thabiti, stability clause, serikali haizuiliwi kurekebisha au kubadili sera na sheria zinazoweza kuathiri mikataba ya uchimbaji madini. Aidha, mkataba wowote ule hauwezi kisheria kuwa juu ya mamlaka asili ya nchi, inaitwa state sovereignty, na maslahi ya umma kuhusu rasilimali zake asili. Kwamba haiwezekani kwamba yani kama kuna mkataba kwamba nchi taifa haiwezi kufuta kwa mfano sheria, kwamba washakubaliana kwenye mkataba basi. Hata sheria ya kimataifa inaruhusu hiyo, lakini sisi tunadanganya kwamba basi washakubaliana katika mkataba, lazima tufuate mkataba. Pia mikataba hiyo ina vifungu vinavyoruhusu serikali na makampuni ya uchimbaji kujadili na kurekebisha sharti lolote la kimikataba. Hivyo mikataba ya uchimbaji madini inaweza kurekebishwa. Ipo mifano mingi inayoonyesha kuwa masharti yenye vifungu thabiti haiondoi mamlaka ya nchi kufanya maamuzi yake kisera au sheria ambayo yana maslahi kwa taifa na wananchi wake. Kila nchi inayo kusimamia kanuni ya umiliki wa milele wa mali asili kwa mujibu wa azimio namba 1803 la mwaka 192 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, azimio namba 3281 la mwaka 1974 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la haki na majukumu ya kiuchumi ya mataifa. Maazimio yote yanatamka bila shaka haki na mamlaka ya nchi kuweka mifumo ya kuondoa unyonyaji katika mali asili na kuamua migogoro juu ya mali asili ikiwemo madini, gesi na mafuta. Misamaha ya kodi. Mikataba ya uchimbaji madini ina vifungu vingi vinavyotoa misamaha mingi ya kodi ambayo haina maslahi kwa taifa. Kwa kutumia mikataba hiyo, makampuni yamekuwa hayalipi kodi kwa kutumia kinga hiyo, ile NDA zinaweka kinga. Inatosha kusema kuwa mikataba hii haina manufaa kwa taifa. Utunzaji na uhamishaji wa fedha katika mabenki. Mikataba ya uchimbaji madini inaruhusu kuweka na kuhamisha fedha zinazotokana na mauzo ya madini nje ya nchi. Kamati imeona kuwa hali hiyo inainyima nchi nafasi ya kukuza uchumi, kuongeza thamani ya fedha yake kutokana na mauzo ya madini, kwa sababu fedha haziwekwi katika mabenki yaliyomo ndani ya nchi. Haya makampuni ya biashara wanapolipwa madini ambayo wameuza zinakwenda kwenye akaunti za nje. Kama kampuni ni kampuni hapa imesajiliwa hapa na BRELA, ilitakiwa kwamba kilipwa fedha ziletwe huku, lakini fedha zile zinalipwa kule kule na zirudi huku. Aidha, kamati inaona kuwa utaratibu wa kuweka fedha katika mabenki ya ndani ungewezesha kupunguza mianya ya ukwepaji kodi unaofanywa na makampuni ya madini. Ni wakati sasa nchi yetu ikaachana na uhuru ambao makampuni ya magodi yamepewa ya kuhifadhi fedha zitokanazo na madini nje ya nchi. Ofisi za mauzo pia sharti ziwepo nchini na sio nje. Kwa mfano ile wanasema Treasury Department ambayo iko South Africa inatakiwa hiyo hapa.